Ambaye leo tumemwalika katika tafrija hii. Anaitwa nani? Anaitwa Mavokali. Yes, Mavokali. Welcome my brother. Welcome Nyamwezi. Safi, mambo vipi? Unyamwezi mwingi? Bana chief ni aje? Safi, uhakika? Au sio? Bana, kwanza mmependeza sana wanangu. Au sio? Okay, twende sasa. Mavokali, mimi naweza nikawa nakufahamu, lakini mwingine anaweza akakufahamu, lakini watazamaji wetu labda wengine wa Benikiko wanaweza wasikufahamu. Hebu tuambie majina yako kamili, jina la muziki, lakini pia utuambie umekuja hapa kwa ajili gani?
Bwana, kwa majina mimi naitwa Mavokali, kwa jina mwisho bado ndio nimekuja hapa kwa special appearance, jambo kubwa sana.
Ndio.
Niko hapa nashirikiana na vijana wenzangu jambo kubwa kwa kama mimi msanii kupata nafasi kama hii, nafasi kubwa kwangu, sio vyema kukosa.
Ndio.
Kwenye timu yangu nzuri kama meneja.
Ndio, meneja huyo. Okay, jina nani meneja? Jembe One. Jembe One. Yeah. Bana, wewe na mimi nitapiga sana story nyingi. Jembe One, au sio? Sawa. Lakini pia bila kusahau tunao wadhamini wetu ambao wao wanafanya sisi tuwepo hapa. Mmoja wapo akiwa anaitwa Show Me Art, lakini pia wapo Smart Architects, lakini pia wapo Digital Frames na wengi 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 sana. Na mrembo yuko mbele yangu hapa. Hey, yes, hi.
Hi.
Mambo vipi?
Poa za wewe?
Safi, unaitwa nani wewe?
Taus Mohamed.
Tausi Mohamed. Tausi, wewe unahusika na nini hapa? Aidha ni mwanafunzi ama ni mtu ambaye umekaribishwa?
Mimi ni mwanafunzi.
Oh, au unasoma art? Mwaka ngapi?
Mwaka wa 4.
Ah, wanne?
Ndio.
Aisee, hongera sana. Course gani?
Asante, Environmental Science.
Environmental Science, mwaka wa mwisho. Wanahitaji mwaka wa mwisho, wanahitaji finalist au
Dissertators.
dissertation? Jina lako tena?
Taus Mohamed.
Ah, Tausi. Okay, sawa. Tausi, kitu gani special ambacho kimekuleta leo?
Kilichonileta leo hapa sababu mimi ni contestant.
Oh.
Katika Talent Awards za Miss Ardhi.
Yes. Ndio.
Ambapo na nimecontest kwenye Best Cake Maker.
Okay. Upo na Adija ya category moja.
Ndio.
Okay. Sawa. Mimi nataka nifahamu ujuzi wa kutengeneza keki umeupata wapi?
Ujuzi wa kutengeneza keki nimeupata kutoka mtandaoni YouTube.
YouTube pale.
Na pia nimesoma vitabu tofauti tofauti vya watu ambao wameandika kuhusu mambo ya keki.
Okay.
Na pia nilienda kusoma.
Ah, shule kabisa.
Nilienda kusoma. Yaani kwa bakers wakubwa wakubwa ambao wanafundisha keki nilienda kusoma.
Sawa sawa. Mpaka unakuwa competent. Ulitumia muda gani kujifunza?
Hey, nimetumia muda mrefu.
Ndio.
Nimetumia muda mrefu kama mwaka. Maana yani practices ukifanya unakosea, ukifanya unakosea, kwa hivyo kidogo kidogo, yani mpaka sasa hivi sio kwamba nipo competent kiasi hicho, hapana.
Okay.
Yani bado naendelea kujifunza vitu vingi vingine sijui.
Kujifunza. Sawa. Mimi nataka nifahamu mrejesho. Waga wanasema neno gani?
Wananiambia keki ni tamu.
Tamu. Okay.
Kwa wateja wangu wananiambia keki ni tamu, na wateja wangu wengi wanapenda keki zangu za chocolate ninazotengeneza, hizo ndo na wateja wengi sana kwa mazingira pale chuo na nje ya chuo.
Ndio. Sawa, twende kwenye ile tuzo ambayo unagombania sasa, best cake maker. Uliwaambia marafiki zako wakupigie kula kwa namna moja au nyingine, lakini pia kama hilo ni sahihi, mpaka sasa hamasa ama we mwenyewe matumaini ya moyo unahisi utatoboa? Au swali gumu?
Matumaini ninayo, lakini mchuano ni mkali. Kwa hiyo yani siwezi kuwa na matumaini ya 100% maana mchuano ni mkali. Mwenzangu na yeye yani mchuano ni mkali. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba siwezi kupredict chochote hapo.
Mwanafunzi ambaye yuko vizuri darasani anakwambia kabisa bwana, hata mtihani ukija vipi mimi sishuki chini ya 90 ngapi. Sasa mbona unasema mchuano mkali, haujiamini?
Najiamini, lakini kwa sababu ana watu wake na mimi pia nina watu wangu, si ndio? Kuna watu ambao waisha kula products zake na mimi wapo ambao wameshatumia products zangu. Kwa hiyo sijui nisemaje, haiwezi kuwa sawa sana darasani, yani hapo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo siwezi kujipa assurance kiasi hiki.
For sure, tusubiri muda uongee.
Tusubiri tu muda uongee, tutajua huko ndani kitakachotokea.
Una lolote labda la kumalizia?
Sina lolote ila tu napenda kutoa shukrani za dhati kwa marafiki zangu, wazazi wangu kwa kunisupport katika jambo hili toka tulivyoanza mpaka leo hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Napenda kutoa shukrani za dhati.
Hivyo.
Malizia na jina lako.
Na wateja wangu wote napenda kuwashukuru maana wamenisupport, nimewasumbua sana kwenye kupiga kura.
Umewasumbua sana yani.
Sana, kila muda nawauliza mmepiga kura?
Wanakwambia?
Tumepiga. Naambia tafuteni na watu wengine.
Bado limetumika sana.
Limetumika sana.
Kwenye mitandao ya kijamii mtu labda anataka afanye kazi na wewe anakupata vipi?
Instagram natumia ttaste_cakes.
Nini?
ttaste_cakes.
Okay.
Namba yangu ya simu 0685 033 544.
Ndio. Rudia tena.
0685 033 544.
Malizia na jina lako.
Jina langu Tausi Mohamed.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Naam, anaitwa Tausi Mohamed, ni mgombea ambaye anawania tuzo ya Best Cake Maker. Namba yake ya simu ambayo amekutajia ipige kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kibiashara. Sawa bana eh? Ehe, ni biashara tu, for business only. Sawa bana. Yes, tuko hapa Milado Hall tunaendelea na interviews za hapa na pale kwenye red carpet, lakini kubwa ni katika maadhimisho ya Miss Ardhi University and Talent Awards 2024.